Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ambaye kwa hivi sasa ni CEO wa Manara TV Online ambaye pia alikuwa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi fulani kabla ya kufungiwa. Sasa jana ameweza kukutana na Wallace Karia kwenye iftar ambayo ilikuwa imeandaliwa na GSM. Tunajua GSM ana makampuni mengi wakina Hario, Wizumu ambayo anayaendesha. Kwa hiyo jana alikuwa ameandaa iftar kwa ajili ya kuwakutanisha watu mbalimbali, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa ni pamoja na rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia pamoja na Haji Sunday Manara. Tunajua ni miongoni mwa influencer wa bidhaa za GSM. Kwa hiyo yeye amekuwa upande huo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo watu wengi wanavizungumza ni picha ambazo zikionyesha na video msemaji huyo akiwa amesimama pamoja na Wallace Karia wakizungumza na GSM. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kutengeneza picha kwamba labda tokea ule ugomvi ambao ulitokea kati ya Wallace Karia na Manara, huenda kiongozi huyu ameweza kuyamaliza hizo tofauti zao. GSM ameamua kumaliza hizo tofauti ambazo zipo kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF. Tunajua kutokana na adhabu ambayo ilitolewa na TFF kupitia kamati zake za maadili iliweza kumfungia Haji Sunday Manara kutokujihusisha na mpira kwa takriban miaka miwili, na msimu huu ndio mwaka wa mwisho kwa Haji Sunday Manara kutumikia adhabu hiyo. Kwa hiyo GSM huenda amewapatanisha watu hao ambao ni wakubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania na ili kuweza kuendelea, lakini naamini Wallace Karia hawezi kuingilia adhabu ambazo zimeweza kutolea na TFF kupitia kamati zake. Kwa hiyo labda tu kuwasiliana tu kwa kawaida ndio inawezekana kukawepo kwa kawaida kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Wallace Karia. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna kwenye iftar hiyo ambayo iliweza kuandaliwa na GSM ameweza kuwakutanisha watu hao na kuweza kumaliza tofauti zao ambazo zipo. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ, endelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama Home of Sport TZ. Sisi tutaendelea kukuhabarisha habari za kiukweli na habari za michezo. Kwa hiyo sisi tunasema Home of Sport TZ ndio sehemu pekee ambayo itakuhakikisha inakupa habari za kimichezo zenye uhakika zaidi hapa nchini Tanzania. Endelea kwa kutufuatilia kupitia kurasa zetu. Sisi tunasema sisi Home of Sport hatuchoki na tunahakikisha tunafuatilia habari za ndani zaidi na kuja kukuletea nje. Kwa hiyo wewe endelea kutufuatilia Home of Sport. Sisi tutaendelea kukupa habari za kimichezo. Asante sana mfuatiliaji wetu kwa kuendelea kuipa thamani Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania, kwa sababu kuna channel nyingi ambazo zinatoa habari za kimichezo, lakini wewe umeamua kuisimamia na kuendelea kuifuatilia Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa.